Iliyoko mbele yetu na mbele ya Mungu Baba ni kukataa kuamkia mwaka wa maokoto. Dhamira ya Mungu Baba si kuwa matajiri ipate kutimia. Tunalia, tunaomboleza, tunaomba kutwa kucha ili Mungu atusaidie, atuhurumie, atutoe katika fungu la watu maskini walioko duniani. Ndio ajenda iliyoko mbele yetu. Mambo ya Mungu yana siri nyingi, lakini Mungu ashukuriwe, maana alisema siri zake atawajulisha watumishi wake. Malaika wanaokwenda mji wa Sodoma wana siri moyoni mwao, wanasemezana wao kwa wao, je, tumfiche Ibrahimu yale ambayo tunakwenda kuyatenda Sodoma? Mtu ambaye yeye na uzao wake watalicha jina langu. Wakasema hapana, tumwambie jambo zito hili, lakini lazima Abrahamu ajue. Anasema wale malaika walielekeza nyuso zao kuelekea Gomora na Sodoma. Wakasema tunakwenda kuangalia kipimo cha uovu wa nchi ile ambacho kimtufikia mbinguni. Tukiona kipimo ndio kile, tutaiangamiza nchi ile. Ilikuwa ni siri ya Mungu inahusu maisha ya watu. Na maandiko yanasema kumcha Bwana ndio chanzo cha kujua siri zake. Mungu huwa hafanyi jambo duniani mpaka amewajulisha watumishi wake. Ndio maana hatupo hapa tu kwa sababu imeandikwa, yameandikwa mengi, lakini tuko hapa tumeongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaomba maombi ambayo yanalingana na agano ambalo Mungu ameagana na sisi. Yako mengi tunayajenga humo ili kuomba. Amen. Amen. Mimi nashukuru Mungu, mambo mengi makubwa ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yangu yalitokana na yeye kusema na mimi ana kwa ana. Sasa ana kwa ana kwa Mungu usichukulie vile ana kwa ana anakuja kama mjomba, haiko vile. Biblia ukiisoma utajua Mungu anasema vipi na watu wake. Ndio. Na mtu wa Mungu yoyote lazima awe mnyenyekevu. Asante. Asikimbilie haraka kusema hii sauti ni ya Mungu Baba. Maana sauti ziko nyingi duniani. Ziko za mapepo, ziko za shetani, ziko hata zake mwenyewe na mizimu ya kwake na maisia yake. Kwa lazima awe mnyenyekevu. Awe mnyenyekevu. Asiseme mapema Mungu anasema na mimi. Kwa kuwa pia Mungu hasemaki kama kasuku kila siku, kesho kesho. Hayuko vile. Labda zamani nilikuwa sina uhakika sana, sio labda kwamba hii sauti ya Mungu. Lakini baadaye nikaenda kwa sababu sauti ya Mungu, unabii lazima ufuatilie. Biblia inasema kitabu cha Yeremia, unabii unaupa imani mbili. Unaipa imani ya kwanza unaposemwa. Maana unabii wote usiachilie moyo wote kwenye unabii.
Ndio maana imeandikwa, zipimeni kila roho. Usiamini kila ndoto unayoota ni Mungu. Kila maono unayo maono ni Mungu. Kwa unatoa imani ya awali. Maana kuna mashaka ambayo Mungu anayakubali. Mungu aliyakubali mashaka ya Miriam, mashaka ya, nasema mashaka ya mtu anaitwa Yohana Tomaso, aliyakubali na akaja akasema na yeye. Ni mashaka mema yale, mashaka mazuri. Kuna mashaka maovu ya huyu alikuwa mema, ndio maana Mungu aliyaheshimu. Kuna mashaka ya mashaka, lakini alikuwa ni mashaka ya kuhoji kwamba inawezekanaje mtu ambaye amekufa, ameteswa, tumemuona, anasema amefufuka, inawezekanaje? Hiyo ni uongo wa pili. Ule wa kwanza tuliambiwa huyo ndio mfalme, tukakubali, huu ni wa pili. Akatoa masharti ili aamini, akatoa masharti: kama sintagusa zile alama za miba kwenye kichwa chake, kama sintagusa alama za miba ya misumari kwenye mikono yake, sintoamini. Lakini yako mashaka ya Mariamu. Mariamu anaambiwa utapokea mimba, utazaa mtoto mwanamume. Akasema inawezekanaje mimi ambaye sijui mume? Mungu aliyeheshimu, akatoa ufunuzi. Tazama nguvu za aliye juu zitakuijilia. Kwa hiyo sio unabii na kadhalika na kadhalika, sio vitu vya kukimbilia. Sasa mzee pako Mungu amesema na mimi, aibu wewe mtu mzima, usiongee ujinga. Thibitisha. Haleluya. Mungu huyu mwema na wa ajabu. Kwa leo ndivyo ilivyo kujua sauti ya Mungu. Usikurupuke duniani. Anasema Mtume Paulo, kuna sauti nyingi. Kuna sauti nyingi. Ndio maana kumsikiliza Mungu Baba kunahitaji utulivu, kunahitaji unyenyekevu, hakuhitaji miemko, hakuhitaji kutaka sio watu wanione mimi Mungu anasema na mimi, mimi nabii naona. Ukiona hivyo, hiyo ni mbinu ya kutafuta waumini. Kusema na Mungu mpaka Mungu huyu mkubwa huyu aseme na wewe, kunahitaji unyenyekevu na dhamira safi na nia njema. Kwa hiyo kwa sasa maombi yetu haya, sasa kwa miaka yote ya utumishi wangu nimesikia sauti mara nyingi ya Mungu. Mara nyingi kabisa kabisa. Nadhani inaweza kuwa mara 10 kwa miaka yangu 40 nimesikia sauti ya Mungu. Sio mara nyingi kama mara 100 kwamba kila ukiomba Mungu anakuja. Mungu anasema nasi kwa njia neno lake. Mtume anasema Biblia Waebrania 1. Zamani Mungu alisema na watu kwa maono, kwa ndoto na manabii, lakini sisi kwa sasa anasema na sisi kwa njia ya mwanae ambaye ni Biblia, Waebrania mlango wa kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaona maisha mazuri yanakuijilia. Ninaona maisha mazuri yanakuijilia. Maisha ya kuwa na hela. Maisha ya kuwa na hela. Maisha ya kutakata na kunawili. Utafanana na injili inayokuhubiri. Utafanana na maombi inayokuombea. Wewe hautapishana na wito wangu. Hautapishana na wito wangu. Utafanana na wito wangu. Kuna mambo kwayo Mungu aliniita. Kuna mambo kwayo Baba aliniita.
Ukiona tunasema ni mwaka wa maokoto, usizani tumekurupuka, usizani ni emotion, usizani nakushawishi uje kwenye maombi. Hakuna. Mungu anasema anaheshimu jina lake, anaheshimu ahadi zake kwa jina lake, na kamwe sintomwambia Daudi uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona maisha mazuri, niseme lugha ya Mungu anisamehe, yanakuja juu ya watu wangu. Utafanana na wito, utafanana na kile kitu ambacho Mungu amepanda ndani yangu kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Utafanana na kile kitu ambacho Mungu amepanda ndani yangu kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Utafanana na machozi yangu na maombi yangu nayolia mbele ya Baba. Utafanana hata wakati wa ukame, wewe utavuna. Watu wanalia ukame, lakini wewe utakuwa unavuna. Saa nyingine gari linapinduka, watu 10 wanakufa, anabaki mmoja, utakuwa wewe. Kampuni zinafilisika, lakini sio ya kwako. Ninaamini katika jina la Yesu. Katika watu wengi ambao anasema kitabu cha Ayubu, wengi wameangamia, nimebaki mimi tu. Huyo mimi tu utakuwa wewe. Utakuwa wewe. Kuna mahali watu watazani utaangamia, kwamba maji haya huyu haponi. Watashangaa kichwa kina kweli maji yamekumeza, lakini kichwa kipo tu. Hello. Kweli maji yamekuzidi, lakini kichwa kipo tu. Hata ufike ng'ambo. Haya ndiyo mambo Mungu atakayotenda kwako, lakini yanatengenezwa na maombi kama haya. Unajua kumleta Mungu duniani, walokole wanajua kama hujazama, kuna wakati mchungaji, mhubiri unakuwa mwilini. Ukiwa mwilini unakuwa na hasira, unakuwa na mitamaa tamaa, unakuwa muongo, tabia za mwilini zinaonekana. Lakini ukiwa rohoni, tabia za rohoni zinakuja, uvumilivu, utu wema, kadhalika, Mungu anakuja. Ukizubaa, ukizubaa, ukizubaa. Musa aliinua mikono, akiinua mikono juu, Israeli wanashinda, akishusha wanapigwa, akawa amechoka. Lakini huyu na Haruni wakamsaidia kuinua mikono yake, kule Israeli wanashinda vita. Kwa hiyo ukizubaa kwenye zile kanuni za kiroho, mwili unatukuka. Sasa ili usikie sauti ya Mungu na mambo yatokee, unazama, unauvua utu binadamu. Hasa kuzama iwage siku moja au masaa matatu, inategemeana. Na kadri ambavyo unaomba na kumtafuta Mungu, unakaribia kile cha enzi. Ile hali njema, ile hali ya wito, ile hali ya kalama, ule uhalisia wako wa kiroho unakuja na kutamalaki. Na ndio maana unawaona kina Petro kabla hawajazama na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, waliposikia Wayahudi walikuwa wanajificha. Kimtajia Petro Myahudi anajificha, anakimbia, uoga. Lakini walipojiliwa na Roho Mtakatifu wakaingia rohoni, wakawa watu wa maombi, waliingia hekaluni saa 9 saa ya kusali. Kwenye mlango wa hekalu palikuwa na mtu mwenye tatizo la miguu, mlemavu tangu tumboni kwa mama yake, hatembei.
Maandiko yanasema yule muhitaji akanyosha mikono ishara ya kuomba sadaka. Biblia yangu nzuri inasema Petro na Yohana hali wakijaa Roho Mtakatifu wakasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu simama utembee. Yule mtu ambaye alikuwa anaogopa vishindo vya Wayahudi akasimama hadharani, akati watu wanashangaa ule muujiza, wanamshangaa aliyetenda, akasema sio sisi, ni imani iliyo kwake yeye. Maana hakuna jina jingine, hakuna jina jingine chini ya jua ambalo limepewa binadamu lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo, ambaye ninyi mlimsulubisha, lakini Mungu siku ya tatu alimfufua katika wafu. Unaona, wamezama rohoni, wanasema maneno ambayo haijuzu mwanadamu kuyanena. Haleluya, haleluya, haleluya. Utafanana na Biblia, utafanana na maombi unayoomba. Jina ambalo libarikiwe sana. Mtu mmoja ananiuliza swali. Huyu mheshimiwa anauliza swali. Wanauliza swali, wanasema Biblia inasema Yesu alikuwa maskini. Wakorinto 8:9 wa pili. Yesu alikuwa maskini. Yesu alikuwa maskini. Wewe mzee upako unafundisha, unasisitiza utajiri. Huyu unayemhubiri alikuwa maskini. Lakini hamjasoma pale, anasema Yesu alikuwa maskini ili kwa njia ya umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Yesu alikuwa maskini ili kwa njia ya umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Lakini Paulo anasema alikuwa maskini japo si maskini. Anasema pale alikuwa maskini japo sio maskini. Aliichanganya tuna watu maskini. Alikuwa yu namna ya Mungu. Akaona kule kuwa sawa na Mungu sio jambo la kushikamana nalo. Akabeba mwili ndani ya Mariamu. Hata alipoonekana na mwili kama Mariamu, kama binadamu, bado alinyenyekea hata mauti ya msalaba, ili kusudi sisi tukamilishwe kwa njia ya mateso yake. Kwa maeneo mengi Yesu aliishi kama maskini, japo kwa maskini. Yesu alikuwa mtafutaji. Miaka yake 30 aliitumia, alikuwa miongoni mwa watu ambao yeye na baba yake wanamiliki kiwanda cha furniture, akaitwa seremala. Mtafuta Yesu nampata kama seremala, anatengeneza hizi samani za nyumba. Hakuwa mnyonge Yesu kwa habari ya fedha. Wanasema Yesu alisema sina ndege wanavyota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa. Ilikuwa ni kwa sababu ya maombi. Akimaliza kuhubiri, napo mahali anapumzika alitafuta mazingira rafiki, alikwenda bustani ya Getsemane. Ingekuwa Dar es Salaam tungesema Yesu akihubiri anakwenda kwenye bustani pale mjini pale. Zamani kulikuwa pana bustani nzuri, sasa hivi imeharibika, pale bandarini au Mnazi Mmoja, anakaa pale katikati ya mji. Yesu hakuwa maskini. Alikuwa smart sana katika mambo ya fedha, kiasi kwamba katika huduma yake alikuwa na mfuko wa fedha, na mtunza hazina wake aliiba fedha ya Yesu mpaka alinunua Bagamoyo Estate kwa leo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, aliinua mpaka shamba kubwa kamiliki. Pamoja na kuibiwa zile fedha, bado Yesu kiuchumi hakutikisika. Yesu hakuwa maskini. Wala maana maskini utamjua kwa vazi tu.
Ingekuwa leo Yesu angekuwa anapiga suti toka Ubelgiji au toka Ujerumani, zile suti kali za Uturuki, suti moja milioni 2,500,000. Ingekuwa Yesu leo alikuwa anavaa nguo ya ajabu nzuri, haina mshono, maandiko yanasema. Hakuvaa nguo bora nguo tu. Alipokufa makamanda wa jeshi wakasema chukua wewe, chukua, ikabidi wapigie kura kwa sababu ilikuwa ni vazi la thamani alivaa Yesu. Ingekuwa leo Yesu anahubiri Dar es Salaam au Nairobi au Kigali Rwanda au Mwanza, unafikiri angetumia bodaboda? Asingetumia bodaboda. Baadhi ya usafiri wake Yesu, usafiri aliotumia, alikuwa anaingia Yerusalemu, jiji la kifalme. Nendeni mtamkuta punda amefungwa, mchukueni yule mwanapunda ambaye bado hajapandwa, yani gari sio used, anataka new model, sio kimeo, sio gari imetembea kilomita 10, sio kilomita 10,000, zero. Na punda kwa wakati wao leo ndio Cadillac au V8 new model ya milioni 400 ilikuwa leo. Ndio ulikuwa usafiri wa heshima. Anasema classic life nini? Classic life, yani maisha yale ya standard. Yesu ndio aliishi. Angalia mialiko yake. Anaalikwa na kamishna wa mapato ya nchi, Zakayo. Alikuwa ni kamishna yule wa mapato, kusanya kodi. Ndio chakula yake ya asubuhi. Nafikiri Yesu alikuwa na salamu, alikuwa anaagiza chipsi. Nataka chipsi na nini? Kavu. Na maji. Maji yapi? Ya kiroba. Subutu. Alikuwa anakula asubuhi samaki wa kuokwa. Samaki na mkate wa kuokwa. Anakaribia kuondoka duniani, anawaambia wanafunzi wake, nendeni miandalie mahali, nataka nile Pasaka. Anasema lakini gorofani. Anasema gorofani. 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 Mahali unapanda na lifti. Ingekuwa leo maka ngaa gorofani kule juu kabisa. Juu. Serena Hotel, Ramada Hotel, gorofani juu. Gorofani. Huyo ndio mwana wa Adamu, Simba kabila la Yuda. Gorofani ndio anaandaa pale na watu wake. Alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, japo hakuwa maskini, anasema Mtume Paulo. Haleluya. Haleluya. Lakini soma kule wakati anazaliwa, mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume Yesu. Katika anga la Uajemi nyota nyingi zilitanda, na Yerusalemu na nchi za Yunani, Mesopotamia. Mamajusi wa mashariki huko wanaona nyota, walikuwa wasoma nyota wale. Wanajua nyota ile ya diwani, ile ya kibaka, ile ya tapeli, ile ya mwizi, ile ya nabii wa uongo. Wanajua nyota zote, ile ya kifalme. Lakini moja wakiangalia wanaona ya ufalme, lakini iko mbali kwa mila zao wao. Kwa nini hatujui? Lazima nyota kama zile waende wazisujudie ili kuingia ubia na utawala. Wana siri zao hawa. Wabebe mafuta yaliyo ndani ile nyota. Anasema.
Mwandishi wa kitabu cha Mathayo, ile nyota ilidumu angani miaka miwili, inang'aa kuliko nyota zote. Yesu akasema yeye ni nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri, nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri. Anasema nikikupenda nitakupa nyota ya asubuhi. Wakaiandama ile nyota, na kila wakinusa wanaona ni nyota ya kifalme. Wameingia Jerusalem, Bethlehem, moja kwa moja akili zao, ujuzi wao unawatuma kwenda kwenye nyumba ya kifalme, kwamba nyota, mtoto amezaliwa mfalme humu. Unajua yaliyoendelea. Mwisho walimuona mtoto Yesu. Soma zawadi ambazo Yesu alipewa. Wewe ulipozaliwa mama yako muulize ulipewa zawadi gani? Wewe sijui ulipewa zawadi gani mheshimiwa. Pengine mama yako alipewa nepi tu labda za mtoto, akapewa pengine poda kuishi naye. Lakini sio huyu, huyu sio wa poda huyu. Huyu si wa poda. Tajiri hili. Anasema Yohana, nilikuwa Patmo siku ya Bwana, nilikuwa rohoni. Nikasikia sauti nyuma yangu ikisema kama sauti ya maji mengi. Nikageuka nimuone aliyesema na mimi. Nikageuka nione nani anasema sauti kubwa kama maji mengi. Alipogeuka, alipotazama, akamwona mtu ana macho kama miali ya moto, ana sura kama mwangaza wa jua, amevaa vazi jeupe mpaka magotini pake, na kiunoni amevikwa mshipi wa dhahabu. Alafu unasema huyu rofa rofa, kiunoni kavaa mshipi wa dhahabu na miguu yake inang'aa kama shaba iliyosuguliwa sana. Akamwambia Yohana, usiogope, tazama, tazama, nilikuwa nimekufa. Kaa hapo, usiende kule binti yangu wala huku, tulia hapo hapo. Anasema tazama, nilikuwa nimekufa, nilikuwa nimekufa. Yani mtu amekufa na dunia inajua alikufa. Tazama ubabe wa huyu mtu, tazama sasa ni hai, nami ninazo funguo, ninazo funguo, nami ninazo funguo, nami ninazo funguo. Funguo, yani Yesu ana ufunguo, ana funguo. Ndio maana tugaragale machoni pake, tuache maneno ya watu waliojikinai wasiojua Biblia, ambayo akili zao zimeyeyushwa na dola na utawala wa wazungu, hata wanaongea mapotofu kwamba utajiri sio maombi, ni bidii. Ni wajinga hawa, ni wajinga hawa. Tunasema historia kidogo, kama nitakumbuka, mwalimu utanisaidia. Mwaka 1918, 1882 mpaka 85, hiyo miaka Ubelgiji wanasema King Leopold wa pili alikuwa mfalme wa Ubelgiji, lakini aliigeuza Kongo kuwa mradi wake binafsi. Nchi ya Kongo, nchi tajiri yenye madini zaidi ya 1000, almasi, ziki, madini mengi yenye umuhimu katika uchumi wa dunia, Kongo. Nadhani 1883 wazungu walikaa Berlin, Ujerumani, chini ya Chancellor Edward, wakagawana.
Kama wanagawana nyanya, wewe tawala, wewe hawa tawala, watawala, watawala. Amadi Kongo ikaangukia mikononi mwa Wabelgiji. Na wamishonari wa Kiprotestanti walikuwa wameenda Ubelgiji, yani Kongo, kupeleka dini za Ukristo na kadhalika. Leopold wa pili, King Leopold wa pili wa Ujerumani, anawaandikia wamishonari wa Kiprotestanti barua waliko Kongo. Mtu mmoja ukisoma historia, kama jina sintasahau, kama sitakosea, anaitwa Baikoko Mwanani Mwankene, Mkongo mmoja Baikoko, jina lilipotea. Wewe kama umesoma historia, Mwankene kitu lakini mwanani. Yeye alikuwa ni miongoni mwa watumishi wale wa missionari. Siku moja missionari Protestanti alisahau Biblia ofisini. Yule bwana akampelekea missionari Biblia. Ndani akaona kuna barua imetoka kwa mfalme wa Ubelgiji wa pili, Leopold wa Ubelgiji. Anamwandikia missionari wa Protestanti aliyoko Ubelgiji, aliyoko Kongo. Barua ya siri. Yule bwana ameikuta tu. Ahmad akamwambia soma, na akamwambia soma we Mkongo. Yule Mkongo akafungua akasoma. Mtawala wa Ubelgiji anamwambia missionari, hakikisheni mnawaambia Waafrika matajiri hawaendi mbinguni. Tumieni andiko la tajiri ambaye alienda motoni na maskini alikwenda mbinguni, ili wakati wote Mwafrika asifikirie utajiri ulio ndani ya nchi zao. Hakikisheni mnayeyusha akili zao kuhusu utajiri. Sisi tunapiga huku kwenye mambo ya utawala na uongozi, ndiye mnapiga kiroho makanisani. Msisitize kabisa neno hilo. Lakini hakikisheni andiko hili maskini wa roho mnalisimamia. Hakikisheni hawa wanaona umaskini wa roho ni heri. Barua anaandikwa mfalme wa Ubelgiji, anamwandikia missionary Protestant Kongo. Waafrika tumeshughulikiwa. Tumeona ndio tunabishana wenyewe. Haya, kwenda mbinguni. Ni mkakati wa wazungu. Wakachagua maandishi wazungu Biblia. Biblia sio mbaya, lakini walitumia vibaya. Wazungu dini sio mbaya, lakini watumia vibaya kwa maslahi ya nchi zao. Wewe umesoma shule kidogo angalau unajua kwanza liliingia kundi la wapelelezi wa wazungu, pelelezi Afrika. Kundi la pili walikuwa ni wafanyabiashara, wakashindwa. Kundi la tatu ndio wakatuma missionary kusaidia maslahi ya nchi zao. Kwa maandiko wakasema hakikisheni hao mnawaambia kwamba Lazaro alifika mbinguni, tajiri motoni. Hey, mbinguni mafanikio ya nini? Wa Afrika. Ndio. Lakini mwende mbali zaidi, mwambie na rahisi ngamia kupenya kwa sindano, lakini sio tajiri. Yule Mkongo alilia machozi, alikuwa mkakati wa wazungu kuyeyusha akili ya Mwafrika, kuiprogramu upya isiwaze habari ya utajiri. Na wamefanikiwa. Wamefanikiwa sana. Kwa 100% mzungu malengo yake kuhusu Afrika yamefanikiwa. Tena zaidi ya 100. Ukikaa na mtu ambaye amekutawaliwa, yani sisi tunahitaji maombi ya maombi. Sisi ni washenzi fulani. Kitendo cha kutawaliwa tu. Mwindi alimtawaliwa na Mwingereza, lakini alikuwa daraja la juu. Si Wakorea walitawaliwa, tofauti kutawaliwa na kutawaliwa. Hata wenyewe Mwingereza amekutawaliwa, lakini walijikomboa wakawa nchi. Sisi hatujawahi kujikomboa kuwa huru. Waliamua walisha tu programu, baada ya miaka 100 atakuwa hivi, baada ya 200 atakuwa hivi, baada ya miaka 400 atakuwa hivi, wakaweka na milana juu yetu. Si wana miroho wale.
Ana milana juu yetu. Ndio unashangaa una hoja iko wazi katika maandiko, watu wananuna, hawataki kusikia. Iko wazi. Na utajua watu wamefungwa, anakataa mafanikio. Maombi sio mafanikio. Wewe una 100 hapo. Wewe unakataa mafanikio 100 ya nini wewe? Mimi nitakwenda mbinguni, nitakwenda mbinguni. Mbinguni kunatosha, magari yanapita. Hii simu nzuri ulinunua wapi? Wewe umekataa mafanikio. Ni kama maisha ya bunuwasi, mtu anakata mti amekaa huko huko. Naogopa sana maneno naongea kwa moyo wote, yanakuwa maisha yako. Watu wanakataa utajiri kwa moyo wote, wanafunga na kuomba. Tunakemea injili za mafanikio, kemea kemea, unafunga na kuomba. Kama mafanikio ndio Mungu, umaskini ni mamlaka ya kuzimu. Umaskini ni mamlaka ya kuzimu. Sikiliza, uhuru huo unaanza kwenye mawazo. Ukiwa mtu anaanza kudai uhuru wake, jua ameanza kufunguliwa huyu. Kwa ukisikia mzee upako hapo anaongea utajiri, jua huyu bado kuna mishipa ya ufahamu haijakatwa huyu. Bado ana ufahamu. Ndio unasikia leo kwenye maombezi watu wanakamatana uchawi tu. Uchawi tu. Hata kwenye maombezi uchawi tu. Uchawi tu. Usipuuze uchawi. Usipuuze mambo ya uchawi, lakini usiendekeze. Mambo ya uchawi, si nyama za mtu, si nani, bibi anakuloga, usipuuze, maana uko uchawi upo, lakini usiuendekeze. Unapoteza muda bure. Utumie nguvu zako nyingi sana kukemea uchawi. Tumia nguvu zako nyingi sana kumwomba Mungu akurehemu, akurehemu, akurehemu. Ukipewa nafasi ya kuomba dakika 10, dakika 9 zitumie kumwomba Baba. Baba, niwe kama wewe, nikupende wewe, nitimize mpango wako, mapenzi yako yaje katika maisha yangu. Dakika moja tu ndio tumia kuvunja nguvu ya uchawi. Kwa maana uchawi una tabia ya kumuogopa mtu mwenye Mungu. Uchawi una tabia ya kumuogopa mtu mwenye Mungu. Ukishakuwa na Mungu, uchawi huwa unapotea hata kama hujaukemea. Haukaagi uchawi mahali penye mtu wa Mungu, haukaagi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema lile Yesu anazofungua, ana mshipi wa dhahabu kwa maana ya utajiri, ana mshipi wa dhahabu kiunoni mwake, ana miguu kama shaba iliyosuguliwa sana. Unasemaje mtu kama huyu ni maskini? Mungu Baba akushike mkono. Mungu Baba akushike mkono. Biblia inasema mzidi kuwa hodari katika uwezo na nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za Ibilisi. Hii yote ambayo unaona watu wanaupalilia umaskini, unajua ni ile njia unayotumia na ile inakuwa ni kufuru. Unaposema bidii, juhudi, maarifa, haiwezekani, hutafanikiwa hata ufanyaje. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hiyo ndio anasema hapa mtume, ni hila za Ibilisi. Ogopa sana ulimwengu wa roho. Ukiushika ulimwengu wa roho umefanikiwa. Maana vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Baba.
Huwezi kutumikia Mungu na mali. Manake Yesu anazungumzia nguvu ya mali. Mali na nguvu kama Mungu. Nataka upate mali, tumikie Mungu kwanza. Anasema iliwapasa kufanya la kwanza bila kuacha la pili. Manake la kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu, kama vile tumekaa hapa natafuta ufalme wa Mungu. Lakini msiache haya ya bidii, juhudi na maarifa. Maana baraka zetu zipo kwenye mifumo. Ile mifumo ndio njia za Mungu kutubariki sisi. Na ndio maana kwa maombi haya na haya ninayokufundisha hautakuwa tajiri kesho. Ndio maana acha miemko. Kinachofanyika hapa ni mchakato unaanza. Unavuliwa lile kongwa la utumwa. Kongwa la utumwa. Yale manuizo yote ya Wagiriki, ya Waarabu, ya Wahindi. Unafikiri kule Wahindi maandiko yanasema maskini atamtumikia tajiri. Anasema Selemani, maskini atamtumikia tajiri, na anayekopa ni mtumwa kwa anayemkopesha. Kwa wao wanavyoomba maombi yao, hawajaacha maombi. Wazungu na watu wale, watu wenzetu wale, watu weupe wenyewe wanajiita weupe. Kuna mweupe duniani au kuna mtu mweusi? Sisi wote tuko sawa. Kwanza kuna watu wengine weupe hata Wahindi hawafiki na wana nini. Unaona kama ni Frida pale, utafikiri Mjerumani. Unajua kuna Wahindi weusi. Afu nyinyi hamjajua tu. Kwenye ngozi nyeusi hiyo kuna madini ya thamani zaidi ya dhahabu. Unajua? Jina limenipotea. Lakini kuna madini fulani kwa mtu mweusi ambaye hapatikani kwa mtu mwingine yoyote. Yana jina, kesho nitakupa jina lake. Yanauzwa, juzi nilikuwa nauza bei yake. Gramu moja inauzwa dola 500, gramu moja. Lakini dhahabu inauzwa gramu moja dola 200. Wenzetu kule Marekani huwa wanakuangua ngozi nyeusi, wanauza wakichache. Au wengine wakifa wanakubali kwamba hayo madini yatolewe yasaidie huko watu na ile fedha itumiwe. Anaye mtu mweusi peke yake. Na kazi ya hayo madini wanatengenezea hiyo yale mafuta ambao wanapaka wazungu kwa ajili ya kujikinga na mionzi ya jua. Mzungu hana hayo madini. Anayo Mwafrika peke yake. Wala Mchina hana. Kwa hiyo wanakuanguaga yale, unauza gramu moja dola 500. Ukiwa na gramu 100 wewe tajiri. Kwenye ngozi tu. Huu ni wakati wako. Toka moyoni furahi. Hapa uko Jerusalem. Mahali ilipo miguu ya Mungu wa Elia, Mungu wa Musa. Uko Jerusalem. Uko nchi ya manabii. Hapa Mungu atatenda mambo makubwa hata kupitiliza. Atatenda makubwa hata kupitiliza. Kwa kuwa yaliyoko ndani ya moyo wa mtu ni kiza kinene. Lakini moyoni mwangu nina amani, utafikiri nimepewa bilioni 800, bilioni 800. Na amani nyingi. Na amani nyingi. Sababu naiona kesho yangu. Na mimi kesho yangu ni ustawi wa maisha yako, ndio kesho yangu. Tutamshinda mkuu wa giza. Ile neema kule kusikiwa ambako kwa maombi yangu ambako nilikuwa nasikia miaka 86, 87, ndio nasikia sasa tena. Leo mchana majira ya saa 8 nilikuwa naomba peke yangu kwa sauti ya chini kwenye chumba changu cha siri peke yangu, nikaona maombi yanakwenda na Baba anakuja.
Yaani watu watakusahau kama ni wewe. Watasema tunakufananisha au ni wewe. Watakusahau katika jina la Yesu aliye hai. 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 Watasema tunakufananisha au ni wewe. Watakusahau. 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 Watasema tunakufananisha au ni wewe. Utawaambia ni mimi. Nilikwenda kwenye maombi ya siku 8 yamebadilisha maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Punga mkono juu na msema watanisahau. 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 Watanisahau katika jina. Haleluya! Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Heshima na Yesu heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu heshima. Yesu, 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 Yesu. Yesu astahili heshima. Tukufu na mtakatifu, Baba wa milele, uliumba dunia kwa siku 6 za kwako mtukufu. Ni lugha yako Baba, uliumba dunia kwa siku 6. Katika jina la Yesu uliumba dunia kwa siku 6. Utendaye mambo makubwa na ya ajabu, unayetembea ukisema, ukinena, ukifundisha, unahusika, unashughulika, hulali wala usinzii kwa ajili yetu. Unatuwaza sisi tu na watoto wetu tu na jamii yetu tu inayotuzunguka. Tena unatuwaza kwa mema sisi tu, sisi tu, sisi tu. Unanena ya kanuni, unanena ya sababu. Sababu ni nini? Kutuleta chini ya jua wa nyumba ya Israeli, sisi tu. Nami nimeshuhudia ukaribu wako kwetu, nimeshuhudia kwetu ukaribu wako kwetu sisi. Katika hema la Ibrahim jangwani, katika hema la Esau jangwani, ulimpa milima ya Seir aimiliki, na wazao wa Lutu ukawapa nchi ya Waamon waimiliki. Wewe tu Baba unawaza Mambo yetu tu, sisi tu, mimi na huyu mtu wako. Ndio maana moyo wangu umetuama, moyo wangu umetulia, nafsi yangu imetulia, nayo akili kwa nafsi inachemka, inasema, inakwenda ikisema, ikisema, ikisema. Hata nashangaa ambavyo dunia imefungwa na watu wamefungwa, wameshindwa kukiri uwepo wako. Wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Ndipo nikarudi kwenye kumbukumbu sio mwenyewe kwa kinywa chako mwalimu, ya kwa mtu kuja kwako mpaka amevutwa na Baba. Na wewe ukaenda mbali ukasema mambo haya wenye hekima wamefichwa, lakini funuliwa watoto wachanga. Kwenye vinywa vya watoto wachanga ndio umeweka sifa zako wewe tu peke yako. Baba, niseme nini? Ni yale ya mke wa Ayubu, ni yale mema ya Ayubu na mke wake. Mama alipambana kurudisha afya mume wake, haikurudi. Mama akatamaa, sema mume wangu hata lini, nafu ufe tu ili upumzike. Lakini Ayubu baba alikwenda mbali, akanena si mema peke yake, hata katika mabaya ametupasa. Naona huruma, nawaombea huruma na rehema wale ambao wameng'onga, maana muhula wao wa kung'onga na kubeza umekwisha, kikombe kimejaa. Sasa ni zamu yangu Baba kuona ukuu wako na uwezo wako. Waliotangaza kutawanyika kwangu, kushindwa kwangu, kusambaratika kwangu, hawakujua mkataba wa mimi na wewe, na mkataba wa baba na mtoto, mkataba wa baba na mtoto, mkataba wa Mungu na kiumbe chake. Zamani sana Baba, kwa miaka yangu mimi, uliposema nami mwaka 83 mwezi wa 3, kwa majina uliniita, ukasema nimeweka viti vikubwa ndani yako, nenda kanitumikie. Hawakujua muhula wao wanaozi yake umekwisha, nami sikujua kwamba utarudi tena. Sikujua. Nilifungwa moyo, nilipata bumbuazi, lakini ulikuona kulia kwangu. Nililia Baba, nililia, nilihuzunika, lakini ukasema usiogope, mimi niko na wewe. Nami leo nashuhudia ukuu, nashuhudia uwezo, nashuhudia upendo, nashuhudia rehema, nashuhudia tena mazungumzo ya mimi na wewe, na wewe, na wewe uliye hai. Niseme nini? Itoshe kusema hakuna Mungu kama wewe. Naungana na mababa askofu kote duniani kulitukuza jina lako. Naungana na mababa wachungaji kote duniani kulisifu jina lako. Naungana na waimbaji wote wanaokutumikia wewe kote duniani, wazee wa makanisa na mashemasi, kulisifu jina lako. Naungana na kina mama waombolezaji kulisifu jina lako. Wewe tu, wewe tu mtakatifu, wewe tu Baba, wewe tu mfalme wa taifa. Ni miaka ya Nehemia ya Yerusalemu, ni wakati wa Ezra juu ya Yerusalemu, uliponena kwa kinywa cha Hagai nabii na Mika, Baba ukasema fedha, dhahabu ni zangu mimi. Oh. Hata milima ya Edomu na Efraimu, fedha, dhahabu ni zangu mimi, ni zangu mimi, ni zangu mimi. Baba, kaa na watu wako. Maombi yetu yabaki kama ukumbusho mbele zako, yabaki kama ukumbusho mbele zako Baba. Maji haya ya upako Baba uyabariki, Baba uyabariki. Mafuta haya ya mzeituni Baba uyabariki. Baba uyabariki. Saa maombi ya Elia uyabariki. Saa maombi ya Elisha Baba uyabariki. Iwe chumvi itakayomiminwa katika nchi yenye kuzaa mapoza, Baba uyabariki. Kila atakayetumia maji haya kwa imani, Baba kumbuka maombi yangu. Kumbuka maombi yangu mtumishi wako. Kumbuka mazungumzo yetu tuliyozungumza. Bariki Baba maji haya. Maji Baba haya yabarikiwe, haya maji yabarikiwe, haya maji. Baba haya maji yabarikiwe. Maji Baba haya yabarikiwe. Iwe Ziwa Victoria, haya maji yabarikiwe. Iwe mkoa wa Mwanza, haya maji yabarikiwe. Iwe mkoa wa Dar es Salaam, Baba maji yabarikiwe. Iwe wizara ya kazi, haya maji yabarikiwe. Iwe sekta ya utalii, Baba maji yabarikiwe. Iwe katika biashara, haya maji yabarikiwe. Iwe katika afya, haya maji yabarikiwe. Ya neno maneno ya Eden, nimeweka uadui kati yako na nyoka. Atakuponda kisigino na atakuponda kichwa. Haya maji Baba barikiwe. Utamponda kisigino na atakuponda kichwa. Baba haya maji yabarikiwe. Yabarikiwe. Ni masazo ya Israeli, ni mabaki ya manabii, ni mabaki ya damu ya Yesu. Maji haya yakashuhudia mema mfalme. Saa Musa katika nchi ya Misri mbele ya Farao, aliyegeuza Baba vumbi kuwa wadudu, maji kuwa damu, haya maji yabarikiwe. Saa Musa alipiga bahari ya Shamu ikawa njia, haya maji yabarikiwe. Huo ni wakati wa mteule wako kupita bahari ya Shamu, kupita mto Jordan. Haya maji na mafuta mzeituni haya Baba uyabariki kwa heshima ya jina lako, kwa utukufu wa jina lako, haya maji Baba uyabariki. Waaibike, waaibishwe wanaokufuru jina lako, wanaokufuru heshima yako, waaibishwe. Nini Baba? Naikunja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama udongo, kama udongo, kama udongo, kama udongo. Naikunja Jamhuri ya watu wa Kenya, Jamhuri ya Kongo, Jamhuri ya watu wa Zambia kama udongo, kama udongo, kama udongo, kama udongo, kama udongo. Najua, naelewa, nafahamu. Nitakaa barazani pako, nywani mwako, nitaliita jina lako kwa kipimo, kwa kipimo kilichokusudiwa. Najua, naelewa, naelewa mikakati ya vita Baba, naelewa, naelewa, nafahamu, nami natumia ufahamu huo kukaa nywani mwako. Haya maji yabariki. Watanena walioko Urusi, watasema walioko Ubelgiji, watasema walioko Korea Kusini na Kaskazini, watasema walio wajinga kama vumbi ya nchi, watasema. Lakini kuna ukingo tutawapiga, tutawatwanga kwa damu ya mwana wa Adamu aliyesema nazo funguo za kuzimu na mauti. Nimeshinda. Mwenye macho kama miali ya moto, mwenye sura kama mwangaza wa jua, jiwe kuu la pembeni. Yesu, Yesu, mfalme wa Wayahudi. Baba, Baba, haya maji Baba uyabariki, haya maji Baba uyabariki. Hili ambalo naliona maoni mwangu litendeke Baba, litendeke. Napenda kugaragara, nikitamani kuanguka kifudifudi, nipomoke, niatame moyo, ili niyaseme ya moyoni. Itoshe kusema nitakaa nywani mwako kwa ajili ya kesho ya watu wako. Kwa maneno ya Mordekai tulijia ufalme kwa wakati kama huu. Kwa maneno ya Mordekai tulijia ufalme kwa wakati kama huu. Tulijia ufalme kwa wakati kama huu. Tulijia ufalme kwa wakati kama huu. Kwa majira hivyo wa Iringa na Songea, wataongea hivyo wa Dar es Salaam na Morogoro na Singida, watasema hivyo hivyo tu miaka hadi miaka, watanena hayo hayo tu. Maji haya Baba uyabariki, maji Baba uyabariki. Kwa jina lako natangaza roho ya utajiri iwe na mtu wako, roho ya utajiri iwe na mtu wako, roho ya utajiri iwe na mtu wako, sawa sawa na aiba na huruka yake, awe na roho ya utajiri, sawa sawa na mazungumzo yake, mazungumzo ya damu yake, awe na roho ya utajiri, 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 awe roho ya utajiri Baba, roho ya utajiri. Na nafsi yake iwe na hekima, nafsi yake iwe na akili, iwe na hekima ya nafsi yake, nafsi yake iwe na akili, roho yake iwe na akili, iwe na akili. Tusiogope kukaa juu, tutakaa juu pale Baba, tuongeze viwango pale juu kabisa, bila wivu, bila uchungu wa moyo. Kuinuka kwake ndio kuinuka kwa jina lako, kuinuka kwake ndio kuinuka kwa jina lake. Yo yo yo, hata milima ya Edom tuwe na roho ya utajiri, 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 roho ya utajiri. Yo yo yo, hata milima ya Edom, maisha yanayosema, yanayozungumza yabaki Baba, maombi yangu kwenye uwepo wako, maombi yangu yana kibali kwako mtukufu. Moyo wangu na amani na matumaini, moyo wangu na matumaini Baba, napoona uwepo wako moyo wangu nafurahi, moyo wangu nafurahi Baba, moyo wangu natulia, naona raha Mfalme, naona raha Baba napoona uwepo wako, napoomba usiku wa manane au asubuhi, napowaza, napotafakari, moyo wangu unaona raha. Hata namshangaa shetani, namshangaa Ibilisi, kwa nini haoni? Kwa nini haelewi? Ajabu, utarukaruka kama katuni, lakini hautashinda, hautashinda, hautashinda. Tuna nguvu kama nyati katika safu za anga za milima ya Kedar kuelekea Lebanon, mahali pa mababa. Maana hii mahali pa mababa. Yo yo yo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hata milima ya Efraimu jina lako lihimidiwe. Haya maji yabarikiwe katika jina la Yesu Kristo.